Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kiufupi ni kwamba ni siku 4 Agnes ameumwa kwa siku 4, na kuna mambo ambayo alikuwa anamsumbua kiafya Agnes. Si ghafla imetokea, lakini pia inaweza ikawa si siku nyingi, kwa sababu siku 4 pia si nyingi. Lakini alikuwa anasumbuliwa labda na pumu na kukosa damu kidogo. Yote kwa yote ni kwamba ni kitu ambacho huenda watu wakashangaa, kwa sababu kuumwa, kuna mtu mwingine anaweza kaumwa afu ikawa ni public interest, public issues, lakini mtu mwingine anaamua ku keep low profile. Na ndio maana mimi naamini miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaamini katika kubadilika, wanaamini katika kubadilisha mambo yao, mmoja wao ni Agnes Gerald, na Mungu amweke mahali pema peponi. Namuamini sana. Hulka, kwa sababu zamani mtu akimuona Agnes anaamini kwamba anapata taswira fulani kwamba ni mtu ambaye kwenye jamii inavyompokea, aidha mtu fulani wa kucheza cheza, mtu fulani wa kuchezesha yale vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia. Lakini baadaye akabadilika kwamba vitu ambavyo alivyokuwa navyo, fikra na alizokuwa nazo, kwamba anazitumiaje katika kuhakikisha vijana ambao walikuwa nyuma yake wananufaika na vile vitu vichache ambavyo Mwenyezi Mungu amewajalia. Yote kwa yote, Agnes Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. Ni mtu ambaye ana vision, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa tayari, utayari wa kubadilika. Hicho ndio kitu cha msingi sana. Na sio kila mwanamke, sio kila kijana yuko tayari kubadilika. Tunaona mpaka leo kuna watu wengine ni kesi kubwa. Lakini sasa mpaka sasa hivi Agnes ni pigo. Ni Mwenyezi Mungu amleze mahali pema peponi.
Kwa wale ambao hawakufahamu, unaweza ukajitambulisha?
Majina ambayo nilipatiwa na wazazi ni Juma Chikoka, lakini wa Tanzania wengi na jamii inanifahamu kama Chopa Mchopanga, the Alwatan number 1. Na leo mpaka mara ya mwisho tulikuwa na Agnes, tuko naye, tuko pamoja. Na tutatafuta siku nyingine kutafuta, tutazungumza vitu vingine vya ziada. Asante.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.